Rasmi Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma, ndugu Jamali Tamim, kionacho mbele yako kikosi cha Tupaki wilaya Uvinza wapo tayari kwa mapokezi pamoja na kuvisha skafu. Asante.
Katika sherehe za uzinduzi wa kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo uliofanyika katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma katika kata ya Sunuka katika kijiji cha Karago alikuwa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Jamal Tamim. Jamal Tamim ameweza kuwahutubia wananchi na wana CCM mbalimbali waliofurika katika viwanja hivyo. Mbali na hayo, Mheshimiwa Jamal ameweza kutoa pesa taslimu na kuahidi vikundi vyote ambavyo tayari vimekwisha maliza kusajiliwa kisheria katika wilaya ya Uvinza, basi yeye atatoa pesa taslimu ya kuweza kuanzisha akaunti za vikundi hivyo. Mbali na hayo, Mheshimiwa Jamal Tamim ameweza kuwataka wananchi kuwa wamoja na mshikamano na kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye analeta maendeleo makubwa katika mkoa wetu wa Kigoma. Akiongeza kwa kusema kuwa nchi nyingi zinatamani amani na utulivu uliopo Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma CCM Mheshimiwa Jamal Tamim amewataka wananchi kuendelea kuwa moja na mshikamano na kudumisha amani iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni Nguruka TV. Mimi naitwa Mwinyi Haruna Mtula. Karibu.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa na mgeni rasmi, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kukusafirisha kutoka katika maeneo yako na kuja katika maeneo yetu ya wilaya ya Uvinza. Wilaya yangu ya Uvinza ina vijiji 61, 59 vyote CCM imeshinda. Wilaya ya Uvinza ina vitongoji 330, 303 tumechukua CCM. Wilaya ya Uvinza ina wajumbe 1500, 1450 tumechukua CCM. Tunapotimiza miaka 48 ya uhuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati vijiji vyetu vyote zimeenea. CCM! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano mgeni rasmi, mkutano ni wa kwako. Niombe mimi nifanye kazi niliyokusudia. Kazi yangu ilikuwa ni kuja kufungua mkutano huu na maadhimisho haya na kusema sasa nimeyafungua rasmi. Karibuni Uvinza.
Kama mmejitokeza kwa namna hii na kusaidia kuwatoa askari mahali walipokuwa maji yalivyokuwa yamejaa, badala ya kuondoka mkaona mwatengenezee jengo kama hili, inaonyesha ni nia nzuri, mnakaa na askari. Kwa hiyo mimi kwa jambo kama hili sio kwa wana CCM peke yao, ninasema ulinzi ni kwa wananchi wote kwa ujumla, na haichagui ni chama gani. Kama yuko NCCR Mageuzi, ulinzi ni wa kwake. Kama yuko Chadema, ulinzi ni wa kwake. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane wote pamoja, tumalize jengo na tuwasaidie askari, sio kuwachukia askari. Tuwasaidie askari panapokuwa kuna tatizo lingine. Askari ni wachache, wananchi ni wengi. Kwa hiyo hata uhalifu unapotokea, askari hawezi kutosheleza. Askari kwanza ni sisi wenyewe, wale ni msaada mwingine baada ya sisi kufikisha taarifa zetu. Lakini ikiwa tunaweka wahalifu na tunakaa kimya na unategemea askari 10 au wangapi waje, haitawezekana ndugu zangu. Pamoja na hili mlionifurahisha, mimi nitachangia shilingi 500,000 kwa sababu ya mambo ya simu. Ninawashukuru, na hii ni mojawapo ambaye chama chetu kinasema tushirikiane na jamii. Hii ni mojawapo ambayo inaonyesha kabisa ushirikiano mlionao ni kwa jamii yote kwa ujumla. Leo tuna maadhimisho ya miaka 48 ya chama chetu. Kwa hiyo tunakwenda katika yale yale mambo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza. Kwa hiyo tunawafurahia, tunawashukuru na tutazidi kuendelea kuwa pamoja na nyinyi mpaka hapo mwisho tutakapoona jengo limekamilika na askari wapo kwa sababu ya ulinzi wa kwetu wote kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante.
Wanawake ni wengi zaidi na akina mama ndiyo walezi wa taifa, na tunajua kwamba baba ni kichwa ndani ya familia, lakini mwanamke ndiye mlezi wa familia. Kwa hiyo ninataka niwaambie wamama wenzangu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na ndio mwaka pekee tangu dunia imeumbwa ya Kura kwa rais mwanamke. Kwa hiyo naelekeza kina mama mfunge vibwebwe vikaze, mwaka huu tuna jambo letu. Niombe niwaambie, kina baba hawana hiana na kina mama. Kina baba zangu hamna hiana na sisi akina. Ndiyo maana kwa sauti moja mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa umempitisha mgombea urais mwanamke ambao wamepiga kura. Asilimia kubwa ya wajumbe wa mkutano mkuu walikuwa ni akina baba, lakini kwa upendo akina baba, mnavyotupenda akina mama, mmemchagua Samia kwa 100%. Enda kifentia baba unafukamie CCM oye! Kwa hiyo niwaombe akina mama, kama kuna mwanamke yeyote ambaye ana ugomvi na mme wake, ana mgomvi na ndugu yeyote, tuanze kumaliza magomvi. Kama mume mlikuwa analala chumba cha pili, wewe unalala kingine, muanze kurudi pamoja, kwa sababu mwaka huu tuna jambo letu. CCM oye! Tuanze kuwabembeleza kina baba ili mwaka huu wampigie wanaume wote Samia Suluhu Hassan.
Watu wanatoa pesa, wanawapa watu watume message kwa watu kwamba nchi inauzwa, bandari inauzwa. Toka imeingia bandari, hao watu kusimamia bandari, leo tumezidi pasenti 33 ya kipato katika bandari. 33%, msifikiri kitu cha mchezo, ni pesa nyingi. Mama ameenda kutafutia pesa kwa sababu ya mambo ya utalii kule Serengeti. Watu wengine na akili zao, anasema mama ameenda kufanya kazi ya usanii. Leo tuna wageni wanakuja mpaka watu wanakosa mahali pa kulala. Nikikwambia chumba kimoja kinacholipiwa ni shilingi ngapi? Chumba kimoja kwa siku ni 1,200,000 na mahala pa kulala hakuna. Pamejaa, pamejaa, hoteli zote zimejaa. Watu wanatoka Ulaya, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja kufanya booking miezi 6. Nikitaka kama kuja hapa kijijini kwenu hapa Karago, nitoe taarifa, nitakuja mwezi wa 6 mwaka kesho. Pamejaa watu walivyo wengi wenye kuhitaji kuja kuangalia utalii wa kwetu. Lakini alipoanzisha ile walisema tena nini, anaenda kufanya usanii. Amefaulu, hawajamsifu, bado anaendeleza bla bla zao. Sisi kama chama katika mkutano mkuu juzi tumesema Mama Samia miaka 5 tena. Tukisema mkutano mkuu tuna watu zaidi ya 1900 na kidogo. Nyinyi ndio mmetuchagua, mmewachagua na viongozi wenu wote hawa. Tunaingia kule tunatoa maamuzi, wanakwenda neki kule kukaa na kufuata amri ya mkutano mkuu taifa. Neki ni sisi wenyewe tumo 200 na kidogo. Mkutano mkuu ndio sauti yetu sisi wana CCM. Tumeamua kumchukua Nchimbi katibu mkuu kama vile mgombea mwenza wa mama. Makamu wa rais aliyepo sasa hivi ni Mzee Mpango. Mzee Mpango anasema amechoka, akifika mwaka mwisho wa mnini anasema yeye atastaafu. Tukaona tufanye nini sasa, akaleta jina lake hilo. Tumepitisha naye kama mgombea mwenza. Kule Zanzibar Mzee Mwinyi anaendelea na kazi aliyofanya kule ni kazi kubwa. Wachochezi wanafiki ni wengi, amewapiga bao lakini hawaoni aibu, bado wana maneno maneno. Amejenga mabarabara, ametengeneza mameli, vitu vingi ndugu zanguni, lakini binadamu ndio tulivyo. Wewe badia kumsaidia mwenzako, kumpa sifa mwenzako, kumpa ile motisha kwamba ni kitu gani anachokifanya, wewe unamkatalia bado, unaona hafai. Ndugu zangu, nimeambia nchi sio nyumba ya mtu. Wewe na nyumba yako na watoto watatu, mke mmoja huyo anakukimbiza.
Sembuse nchi, ndugu zanguni. Sasa hivi ndugu zanguni, tuna umeme. Umeme wote walisema kwamba alishindwa wakati marehemu Magufuli ameondoka duniani, ilikuwa ni pasenti kidogo sana cha umeme. Mama amezunguka huko na huko, ameenda kupata pesa na nyingine za mkopo. Kama watu wanavyosema anakopa sana, lakini kukopa kwake anakubalika kukopesheka. Usifikiri utakwenda hivi hivi benki utaenda utoka. Mimi na wewe benki, wewe utapata, mimi nitapata. Sio naona na nini kwenye akaunti, nimezungusha na nini? Na nchi yetu ni hivyo, wanaangalia. Wanaangalia treni itarudisha gharama, ndio. Wanaangalia huu umeme tunaokopa turudisha gharama, ndio. Mkopesheni. Jana mmeona alikuwa na waheshimiwa marais chungu mzima wa Afrika, wamefuata mawazo yetu pia. Wengi wamekopesheka pale jana ile, ameunganisha na watu wanaowakopa. Ameona nivute kwanza Afrika na wenzangu wapate umeme. Ndugu zanguni, mama anayekubalika, msifikiri kama ni mambo ya mchezo mchezo. Acha nyama, acha maneno, acha maneno. Leo hii waandishi wa habari wako wengi waongo, kila mtu mwenye simu kubwa ni mwandishi wa habari. Kila mtu mwenye simu kubwa ni wakili. Kila mtu mwenye simu kubwa anataka urais kwenye simu, na mimi nataka kuwa rais. Wewe umekuwa rais, utafanya nini zaidi anachofanya mama? Kitu gani? Wewe huna kitu chochote, posho kulipa hata wajumbe huna. Hivi nyinyi mnafikiri mambo ya mchezo? Sisi tunafahamu, tuko kule tunaelewa. Tunaelewa ni kazi kubwa inayofanyika. Chama chetu kina nguvu. Chama chetu kina uwezo. Chama chetu kina uwezo ndugu zangu. Chama chetu hakibabaishi. Wakati Mwalimu Nyerere yuko hai kama rais, alitengeneza barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma. Alikopa. Mwalimu Nyerere leo yupo hayupo? Si hayupo? Barabara ipo haipo? Si ni ya kwetu? Bali alikwenda nayo kule, amekwenda kuni Mwenyezi Mungu alikomchukua. Sasa ameingia Mwinyi, amekopa mpaka leo tunadaiwa, hatujalipa. Lakini sasa barabara. Barabara zilikuwa mbovu, hamkumbuki? Ilikuwa shida ya kila kitu, hamkumbuki? Mungu amemchukua, barabara zilizotengeneza tunazitumia mpaka leo. Ameingia Mzee Mkapa, amebinafsisha vitu vingi, viwanda vya bia, wakaweka mpango huo wa kumchukia na kusema huyu anauza kila kitu cha nchi. Hakuna kitu ambacho kinatuingizia kodi kama kampuni ya bia, lakini hakuna mtu anayemsifu, hakuna. Yeye ameshaondoka, ametengenezea barabara, ameondoka na barabara, si tunazo? Mashule si tunayo? Ameingia Kikwete, hivyo hivyo, tunadaiwa mpaka leo, mpaka kesho tunadaiwa. Tulikuwa tuna barabara, barabara zimetengenezwa, tutalipa. Nchi yetu ni kubwa, pesa ya kodi haitoshi ndugu zangu, haitoshi, ni ndogo. Mahitaji ni makubwa, nchi yetu ni kubwa. Kigoma hii moja ni Rwanda, Burundi huko, Kigoma moja peke yake. Msemaji akiwa mwendawazimu, msikilizaji huwe na akili, tafakari. Kazi anayoifanya mama huyu huwezi kuifunika. Ni sawa sana kufunika mwanga wa jua kwa kaniki, utaficha sura yako peke yake. Mama yote yanaonekana aliyofanya. Kuna siri hapo? Ametuletea mbolea bure ya ruzuku. Tulikuwa tunanunua mbolea ni shilingi 150,000, leo tunanunua shilingi 70,000. Katuambia shule bure. Nimewapa mfano wa shule hapa. Tulikosa shule sisi kwa sababu ilikuwa hakuna madarasa. Leo madarasa chungu mzima. Ndugu zangu, ni Mungu atupe nini? Mnatafuta visa ambavyo havipo. Unatafuta utawala kuwahadaa watu. Utafanya nini zaidi ya hiki mama anachokifanya? Tumepata mashule, vituo vya afya, maji, barabara, sasa inakuja reli. Tumefungua bwawa la Nyerere milango minne.
Umeme ni mwingi unatosha, tunataka kuuza nchi za nje umeme. Hiyo treni unasikia, sisi ni watu wa kwanza kufungua. Mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma, tumetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 3. Tumefanya kazi pale, tumemaliza, tumekula, tumepiga mziki, tumepanda, tumerudi Dar es Salaam siku hiyo yote. Ukitoka kule kwa magari kama hamjafika Dar es Salaam ni masaa 8 mpaka 10 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo ni masaa 3. Sasa Mungu atupe nini ndugu zangu? Tunakuja imeshafika Makutupora. Mimi nimekwenda nimeangalia kilomita 100 kutoka Dodoma kwenda pale, tayari kila kitu tayari. Inakuja Tabora, inakuja Tabora. Ikifika Tabora tumepona. Inatoka Uvinza kwenda Msongati, pasenti 7-8 wameshamaliza. Madaraja na nini wameshamaliza. Hii hela inalipwa hiyo, inakuja World nani wapi, Benki Afrika italipa. Tumekopa kwao, tumekopa kwa sababu tuna uhakika, tuna uhakika kulipa kupo. Ziko nchi nyingi za Afrika ambazo hazikopesheki. Mnafahamu hicho ndugu zanguni? Nchi nyingi Afrika hazikopesheki. Ukienda kuchukua mkopo anasema hapana, huyu hawezi kulipa huyu. Kwa nini? Hakuna usalama. Hakuna nini? Hakuna amani. Hakuna nini? Hawana kitu cha kutulipa. Watatulipa wana kitu gani? Hawana. Yeyote anayekudai wewe au unaenda kukopa kwake, lazima atakuchunguza. Una kitu cha kumlipa ndugu yangu? Si ndio? Wote si tunajua. Utakwenda kwa kila mtu umetoa kukopa, atakuangalia, la, huyu hana muongo.
Wananchi wa Kigoma walishabadilika na wamebadilika kwa sababu ya mambo makubwa ambayo yamefanyika. Na wenzetu walikuwa wanalalamika kura ziliibiwa, kura zikuibiwa. Wananchi chama tulijipanga na wananchi walituelewa na wananchi wameona mambo makubwa yanayofanyika. Kwa hiyo huwezi kuendelea kuwadanganya na tusiende kuishi kwa mazoea. Watu walikuwa wanadanganywa zamani, sisi tuko kudanganya watu wanajiona, wanaona kwa macho miradi inayotekelezwa na mwisho wa siku wanaichagua CCM.
Unaweza kuwa na mashaka baadhi ya majimbo kwamba huenda ukapoteza 2025.
Kwenye mkoa wa Kigoma sina hata kata wala jimbo litaweza kupotea, kwa sababu hakuna maeneo ambako rais hajapeleka fedha kwa ajili ya miradi.
Wabunge waliopo wanakidhi kuendelea 2025 kama ambavyo tumesema Rais Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Wananchi watawapima watakapofika wakati. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, misingi yake iko kuanzia chini kabisa kwenye mashina, mabalozi wetu. Ndio maana kuiondoa CCM madarakani ni ngumu. Maana sisi tumeanzia kwenye shina, tunapanda kwenye matawi, tunapanda ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo sisi wananchi wetu tunaanza nao kule chini, na kikao cha kwanza cha chama hiki ni shina, ambako ni kwa balozi, ambako ndiko kuna wanachama mle.
Ujio wa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama cha Chadema kwa sasa, je, CCM mnaogopa?
Hapana. Anakuja na lipi jipya? Tunamfahamu miaka 20 iliyopita. Hana jipya lolote ambalo anaweza kusumbua CCM. Kwa hiyo tumepanua wigo kuongeza wajumbe kwenye mashina, kwenye tawi na kata. Wajumbe wameongezeka ili tupanue wigo, atakayekuwa amepitishwa apitishwe kwa kura za kutosha. Tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma kwamba unapitishwa na wajumbe 200, 300 unakuwa tayari ushakuwa mshindi.